Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Simba Sports Club katika mchezo ikiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania katika uwanja wa CCM Kirumba. Bernard Morrison alionyesha kukasirishwa na kitendo cha kusimamishwa kufanya mazoezi ili apate nafasi ya kuonyesha majuju yake katika uwanja wa CCM Kirumba, lakini hata hivyo kuumia kwa Mzamiru Yassin kulizima ndoto zake ghafla, ambapo Erasto Nyoni alichukua nafasi ya Mzamiru Yassin na yeye kukosa nafasi hiyo kwa sababu Mzamiru Yassin aliumia na hivyo zile substitution kwa Simba Sports Club zikawa zimekwisha. Bernard Morrison baada ya kurudishwa katika benchi alianza kupiga piga chupa kwa hasira, akionyesha hasira zake za kushindwa kuitumikia timu yake aliyotamani kuonyesha katika uwanja wa CCM Kirumba. Hata baada ya mchezo huo alfajiri ya leo, Simba Sports Club wametua salama salmini ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa Azam Sports Federation Cup, na baada ya hapo wataivaa Mbeya City katika Ligi Kuu Tanzania Bara katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club hadi sasa wapo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiongoza wakiwa na pointi 70, na Dar es Salaam Young Africans leo wanashuka dimbani kuendelea kusaka ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.